Asante sana kwa kuichagua Straight Out kwa Star TV. Hii inaitwa Mchezakwao. Mbele yako naitwa Edo Fabian. Kama kawaida yangu kubwa nilifanya ni kuhakikisha kwamba kumtafuta kila yule ambaye anastahili kutunzwa na mimi kumtafuta kuja kumleta hapa mbele ya kamera zetu za Mchezakwao na kuja kumtunza. Na niliyemtunza leo ni miongoni mwa watu ambao naamini kama utapata nafasi ya kuweza kufuatilia hiki toka tunaanza mpaka tunamaliza, amini kwamba tutakuwa tumekufunza, tuwezekana na tukawa tumekutibu vile vile. Sasa nini unatakiwa kufanya? Stay na kuja. Mimi nataka nimwite malkia wa vidonda vya tumbo aka Miss Fiterawa. Leo nimemwalika kwa sababu yale mengi na makubwa aliyoyafanya dhidi ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo, of course ndio imekuwa kitu kilichoweza kumpa clown hapa mpaka mimi niweze kumuita malkia leo. Anaitwa Rahabu Rubago leo kwenye Mchezakwao. Madam, karibu sana ise.
Asante sana.
Long time sana tunakusikia bwana Rahabu Rubago, Rahabu Rubago.
Ndio.
Na leo tumepata nafasi ya kuja kupiga story na wewe, kuja kuzungumza na wewe hii katika Mchezakwao. Mimi naamini pia ni baraka kwetu aisee. Karibu sana bwana.
Amina, hata mimi nahisi kubarikiwa.
Huduma zinaendaje lakini?
Mungu ni mwema, huduma zinaenda vizuri, watu wanakunywa Fiterawa, wanaondokana na maumivu ya vidonda vya tumbo, wanaondokana na vitisho vya kupoteza maisha.
Yes. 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 Au sio?
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Fiterawa.
Sawa.
Yeah.
Mimi nataka sasa madam, hebu tuanze pale mwanzo.
Ndio.
Si kila mtu anaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa ambacho umefanikiwa.
Yeah.
Yes, mimi naamini pia hata mtaani wakati hapa kuna kina Rahabu wengi sana wanatuangalia, nao pia ambao wana ndoto zao za kutaka kuja kuhakikisha kwamba zinafika.
Ni kweli. Yeah.
Hebu nataka tuanzie pale mwanzo. Tukisema hebu tumzungumzie yule Rahabu ambaye hakuwa na A wala B, kama atakuja kuwa huyu ambayo leo tuko naye.
Wala B. Yeah. Okay.
Tuhadithie kuhusu Rahabu Rubago.
Rahabu Rubago ni mtu ambaye akitambua hii ni A,
Yeah. Yes.
nitasema A. Haijalishi nitakutana na changamoto kubwa kiasi gani, haijalishi nitakatishwa tamaa na nani, lakini ili mradi ninao uhakika hii ni A, nitasimama na A. Nilipojua hii ni Fiterawa, inatibu vidonda vya tumbo, isiyojalisha kwamba huyu kashindikana Ulaya kwa sababu wazungu wameshindwa, wa India huko wameshindwa, sasa inikatishe tamaa au niogope kuthubutu. Ninathubutu kwa sababu nina uhakika.
Utoto wako wakati unakuwa ulionyesha picha gani ya kuja kuwa huyu ambalo hii tunamuona? Turudi kule kidogo.
Sidhani kama kuna ambaye anaweza akaamini, hata anayeniona kwamba huyu ni Rahabu anaweza siamini ndio huyu. Nilikuwa mpole, nikapewa majina mengi na hakuna mtu amewahi kuniuliza ili kwa umenikumbusha mbali kwa kweli. Nilikuwa naitwa mwenda pole, nikaitwa mwendo, nikaitwa mwana kondoo. Yaani hayo majina yote kutokana na ukimya wangu nilokuwa ninao. Na nafikiri huenda ikawa sehemu ya mimi kuumwa vidonda vya tumbo nikiwa mdogo.
Na pia ulisha kuugua kumegundua?
Ndio sababu leo natibu vidonda vya tumbo. Ndio sababu ya mimi kugundua hii dawa.
Ikawaje wakati ulipougua?
Wakati naumwa wazazi wangu walitengana.
Baba na mama.
Ehe, kwa tukabaki na malezi ya baba. Baba majukumu mengi. Tunabaki na bibi. Kwa hiyo kuna malezi pale kidogo ya watoto hayawezi yakaenda sawa. Sasa kitu ambacho ninatamani kila siku nikiulizwa swali kama hili watu waelewe ni kuondoa ile fikra kwamba mtoto mdogo hawezi kuumwa vidonda vya tumbo. Watoto wanaumwa vidonda vya tumbo, na hata sasa kuna wimbi kubwa sana la watoto wadogo kuumwa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni msongo wa kufikiria mama, nitamuona lini mama? Siwezi kula, siwezi kufurahi. Nikiona wenzangu na mama yao mimi naumia, mama, mama, mama. Kuto kupata mahitaji ya kama mtoto kwa wakati. Yeah, kwa hiyo hiyo ilisababisha mimi nikapata vidonda vya tumbo.
Yes, mimi naamini kwamba kwenye unachofanya wewe ni taaluma.
Ni kweli.
Yes, kwamba inawezekana ilikuja idea ukasema kwamba tatizo likaja, tatizo likakupa wazo, labda ukakuwa nalo, si ndio?
Ndio.
Wakati sasa tunaenda shule pale, ulisema kwamba okay, ngoja ninyoke na ili liwazo ambalo nipo nalo, au pale shule saiko yake ilikuwaje?
Yaani mimi sikuwahi kufikiria kama ninaweza kuja kuwa hivi, kufanya hii kazi, kwa sababu mimi mpaka naumwa, namaliza shule, namaliza chuo, sina idea kabisa ya mambo haya.
Yes.
Mimi mwenyewe nikiwa ni mgonjwa, nikiwa nimekata tamaa, nikiwa namuomba tu Mungu aruhusu tu nipumzike, nikiwa nalazimisha kifo. Huwezi ukaamini mimi kwa ajili ya kukataa haya maumivu ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo, nilishaona heri nife. Nina kesi vituo vya polisi, nilithubutu hata kuondoa uhai wangu kwa sababu yale maumivu yalikuwa yamenielemea. Lakini Mungu ni mwema, aliniepusha nikapita yote hayo, hatimaye ndo nikaja nikagundua hii dawa ikaja ikanitibu.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi ni baada ya kumaliza masomo kabisa, nimeshaanza na kufanya kazi, nimekata tamaa, siwezi tena kuajiriwa, siku mbili nimefukuzwa naumwa, unaajiriwa siku mbili tatu, wanakuta unatapika damu, watu wanaogopa. Nikasema nitajiajiri, najiajiri hata vibiashara vidogo vidogo, lakini siwezi. Siku mbili tatu umeweka watu, umelala nyumbani, umelazwa, biashara inaharibika, maisha hayaendi. Kwa hiyo kama mwanadamu wa kawaida unakata tamaa, huoni faida yako tena, huoni future yako. Alafu akili inakujia hujazaa. Nilikuwa najisemea mimi sijazaa, mama yangu ana watoto 9, kwa hiyo hata lia atasahau, bora nife.
Du.
Hayo ndio yalikuwa mawazo yangu kabla sijagundua Fiterawa. Yeah.
Safi, mimi nikwambia hongera sana.
Asante.
Kuna msemo mmoja waga wanasema kwamba kuna time unapopatwa na tatizo, ile tatizo usilichukulie tu kama tatizo. Lichukulie tatizo kama changamoto, alafu baadaye libadilishe kuwa fursa. Nadhani ndicho ambacho dokta alichoweza kukifanya. Akaumwa ugonjwa ukamletea shida, akaona yes, kwa nini ugonjwa usifanye ukawa fursa? Akaona kuna fursa. By the way, na ndio kitu pekee kilichomfanya mpaka leo hii kupata umaarufu mkubwa ndani na nje ya Tanzania. Mpaka leo tunamuita Dr. Rahabu Rubago. Of course, kubwa zaidi ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa sana katika tiba katika upande wa vidonda vya tumbo. Mimi naamini jina lake sio geni, mara nyingi sana utakuwa umefanikiwa kukutana nalo, na ndio maana leo tunamtunza katika hii Mchezakwao ya Star TV. Karibu sana kama ndio utakuwa unaanza. Njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter, tupo wazi Mchezakwao Show. Njoo kwangu, mimi naitwa Edo Fabian. Lakini kwa wale ambao ungependa tusapuane kwa WhatsApp au kwa jumbe fupi za maneno, zipo namba hapo chini ya television yako. Kama una swali lolote liende kwa Dr. Rahabu, kuna namba hapo ipo, ichukue hiyo namba, afu moja kwa moja utakuwa umepata nafasi ya kuweza kufika na kuzungumza kwa mapana na marefu.
Yeah.
Dokta, before haujawa dokta, ulichokikusudia au ulichokuwa unakidhania ndicho ambacho ulichokuja kukikuta baada ya kuwa?
Hapana. Hiki ninaweza kusema ni Mungu aliniandaa bila mimi kujua naandaliwa.
Yes.
Huwa naamini yale mapito yote ilikuwa ni Mungu ananiandaa, lakini sicho ambacho mimi nilikusudia.
Yeah.
Nilikuwa nikikusudia kuwa mtu wa tofauti kwa kweli na hivi nilivyo. Yeah.
Tofauti kabisa, lakini ukaja umedondoka huko.
Tofauti. Nikaja nimedondoka huko.
Sawa.
Yeah.
Upande wako na upande wenu mnaotibia tunasema ni tiba asili, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mimi nataka sasa tuanze tujikite hapo katika upande wa tiba asili. Kwa mfano mimi nakupa pepa hii hapa, nakwambia nielezee maana ya tiba asili. Tiba asili tunaweza tukaielewa vipi?
Ina mapana na ina mapana.
Na marefu. Hebu kwa uchache.
Yaani kitu ambacho naweza nikaelezea na hasa nisije nikakosea watu wa tiba asili, labda nitakuelezea dawa asili, lakini tiba asili na mapana mno na sio vizuri kuelezea kitu ambacho yeah, dawa asili ambao mimi nafanya dawa asili, nimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili, lakini mimi nafanya dawa asili.
Okay. Tuizungumzie dawa asili. Yes. Wewe unafanya dawa asili. Yes.
Dawa ni ile dawa ya asili kama Fiterawa ambayo ninajua kwamba nachukua mti huu, nachukua mti huu, natumia teknolojia hii kuitengeneza, labda nachukua hiki na hiki nachanganya, nafanya hivi, nafanya, tayari ni Fiterawa.
Yes.
Lakini unapokuja kuingia kwenye hayo mambo mengine ni mambo tofauti.
Okay.
Ya, kwa hiyo hiyo ndo dawa asili. Na mtu akisikia tunasema dawa asili, ni dawa asilia ambayo kama Fiterawa haijachanganywa kabisa kabisa na chochote. Ni miti asili ya Kitanzania, imetengenezwa hapa hapa Tanzania na mimi huyu huyu Mtanzania.
Okay.
Hiyo ndo dawa ya asili.
Kwa mfano nikikwambia dokta, nitofautishie dawa asili na hizi dawa zingine za kawaida ambazo tunazozijua tunaenda kuzipata mafamasi, yes, unawezaje kuzitofautisha?
Za kizungu. Tofauti yake iko wazi.
Dawa za wenzetu zimepita viwandani, haimaanishi za kwetu hazijapita viwandani.
Okay.
Za kwetu zimepita viwandani na tuna siku hizi bila kuwa na kiwanda bado Baraza la Tiba Asili hawajakusajili.
Ndio. Mm. Yeah.
Uwe na kiwanda tena chenye vigezo. Lakini dawa zetu zinakuwa hazina chemical.
Okay.
Yaani hazina yale makemiko ambayo yanaweza yakaleta madhara moja kwa moja kwa mgonjwa. Yaani ni dawa ya asili vile kama ni mti ulivyomea vile vile, haukuchanganywa, haukubadilishwa badilishwa sana kupitia kwenye mashine, kuwekwa makemiko mengi, ni ya asili kama Fitelewa ilivyo ya asili 100%.
Mm. Mm. Sawa. Sasa speaking of hapo hapo kwenye tiba asili dokta, mi kuna kitu nishakukutana nacho siku moja bwana.
Yeah. Mm.
Kuna watu wakawa wanasema kwamba sisi tunataka kweli kutumia tiba asili.
Mm.
Kuna watu wanataka kutumia tiba asili, ila kuna watu bado wana mtazamo kwamba utumiaji wa tiba asili ni sawasawa kama umeenda kupata tiba zile za kienyeji, yaani kama umeenda kwa mganga wa kienyeji.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta kuna mtu anaweza akahitaji ile tiba, ile kutokana na tiba asili, nikionekana pale bwana mimi nitaonekana kama vile pia nimeenda kwenye kushiriki imani za kishirikina kwa vile ambavyo watu wanavyoamini.
Ehe. Ehe. Ah. Aha.
Hebu hii comment yako ni nini kwenye hilo?
Komenti yangu hapana.
Mm.
Ndio maana nikakwambia tiba asili ni kitu kipana sana.
Yes.
Na katika tiba asili mle mpaka sasa hivi sisi tayari tumegawana katika makundi matatu.
Mm.
Kuna dawa asili, kuna tiba asili, kuna wale tiba za kiroho.
Mm. Ndio.
Unakuta wanatumia nguvu za rohoni.
Mm.
Sitaki niseme roho ya aina gani, lakini wanatumia nguvu za rohoni na wanatoa matibabu ya asili.
Mm.
Nisipendi niongee juu ya hilo kwa sababu nitawakosea, sijui chochote kuhusu hayo mambo.
Mm.
Dawa za asili ukisema hiyo ni hiyo tiba za kiroho niseme. Dawa za asili pia zina mapana sana, naogopa kuwakosea hao wazee wangu kwa sababu wana mambo mengi zaidi ya mnavyofahamu nyie.
Yes. Mm. Yes.
Unajua kuna tofauti kwamba mtu anakupa dawa anakuambia labda chinje mbuzi, tembea kinyume nyume, sijui fanyaje, nenda usiku fanyaje. Hayo mambo yote yako kwenye tiba asili.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo nikisema niachambue naogopa kuwakosea.
Okay.
Najua unalihitaji hilo, mara pili unatafuta kulijua, lakini ningeomba nisilizungumzie sana, nizungumzie dawa asili.
Mm. Okay.
Yeah.
Dawa asili.
Yeah.
Anaitwa Rahabu.
Yeah.
Kubwa analolifanya ni kutibu vidonda vya tumbo vizuri sana.
Ninatibu vizuri, vizuri sana.
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta shida sana kwa baadhi ya watu, mtu anakuuliza vidonda vya tumbo ni nini?
Mhm.
Ni ugonjwa gani?
Mhm.
Unakuwaje? Hebu leo tupe darasa kupitia hii Mchezakwao.
Mhm. Hapo sasa ndo mahala pangu.
Naam, karibu.
Yeah. Ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni vidonda vya tumbo kama, yani ni kidonda kama kidonda ambacho kinatokea tumboni.
Mm.
Kinaweza kuwa kwenye njia ya chakula, kwenye koo, kinaweza kikawa ndani ya mfuko wa chakula au kikakaa kwenye utumbo. Kikikaa kwenye utumbo kuanzia kwenye mkunjo huko kushuka chini tunaita duodenal ulcers. Kikikaa kwenye njia ya chakula tunaita esophageal ulcers. Kikikaa kwenye mfuko wa chakula tunaita gastric ulcers au stomach ulcers.
Mm.
Ni kidonda kile kile, kwa hiyo tofauti yake ni kwamba kiko kwenye mfuko wa chakula, kiko kwenye utumbo au kiko kwenye koo.
Yes. Kipo kwenye koo. Yes.
Hivyo ndo vidonda vya tumbo. Sasa labda kama nimekuelewa zaidi, unataka sasa kujua kinakuja kujaje,
Yes, ndio kitu ambacho tunataka kujua kwamba namna gani vile vidonda vinakuja.
vinatokea.
Yes.
Ziko sababu kama tatu kubwa ambazo zinasababisha ugonjwa wa vidonda vya tumbo.
Mm.
Cha kwanza, na hasa kwa kizazi tulichokuwa nacho, msongo wa mawazo.
Mm. Okay.
Msongo wa mawazo uliopitiliza, kutokula kwa wakati.
Msongo wa mawazo moja, mbili, kutokula kwa wakati.
Kutokula kwa wakati. 50% wanapata vidonda kutokana na bakteria anaitwa H.
Mm.
pylori, Helicobacter pylori, ya 50%. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuambiwa una vidonda vya tumbo. Hata wakati nakuja huku nimekutana na mgonjwa amechanganyikiwa. Anajua dalili zote ambazo Dr. Rahabu anasema za vidonda vya tumbo. Ameenda amepima H. Pylori kwenye ubongo wake, anajua ni kipimo hicho cha H. Pylori. Ameenda kupima, ameambiwa hakuna vidonda vya tumbo. Sasa amechanganyikiwa, anajua kwamba atakuwa amerogwa. Kwa sababu dalili zote Dr.
Du.
Rahabu anasema za vidonda vya tumbo ndio hizi. Napima hospitali nimethibitishwa havipo. Sasa hiki ni nini? Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni 50% tu ya wagonjwa wa vidonda vya tumbo wanaweza kuwa na nini? Na bakteria au wakasababishiwa vidonda vya tumbo na H. Pylori.
Mm.
Yeah.
Hivi kwa mfano tukataka kujua athari zake. Mimi naamini kila ugonjwa unaleta athari katika mwili wa binadamu. Athari ya vidonda vya tumbo ni nini?
Athari ni mbaya sana. Kwanza zinakuletea dalili za ajabu ajabu sana.
Ajabu ajabu ndo zipi hizo?
Yani kwanza unaweza kuwa wewe kwanza unaanza kubadilika tabia yako, unakuwa mtu wa ajabu.
Ehe.
Unaanza kuwa unachoka tu. Usiku na mchana ulikuwa umekuzoea hapa mchezakwao kila siku kwa active, unaanza kuwa na tabia za ajabu, unachoka choka kila siku, ukiamka unaweza ukachelewa kazini, tumbo lako unaamka limejaa gesi, linawaka moto, mara kiungulia, kichefuchefu.
Mm.
Unaamka siku nyingine una hasira, hata kuku wa jirani akiwika huko wewe unasikia hasira kama umkamate umbamize ukutani.
Mm.
Unaumwa mgongo, unaumwa kiuno. Hapa wanapoita kwenye chembe cha moyo, ndo pale niliposema kwenye stomach ulcers au kwenye gastric ulcers, ndani ya mfuko wa chakula.
Mm.
Kaka yangu, hapa panauma kwa mgonjwa aliye chronic.
Mm.
Sina lugha ya kukuelezea ukaelewa, lakini nikana kwamba mtu anakuchoma na kitu cha moto, lakini nikifikiria yale maumivu naona nikana kwamba kina ncha kali, alafu anakizungusha kinaenda hadi huko mgongoni.
Sure.
Hakuna mtu anaweza kunielewa isipokuwa tu yule anayeumwa vidonda vya tumbo na anatazama hiki kipindi, anajua ninachokisema. Mgonjwa anakuwa na shida ya choo, anakula vizuri, lakini siku ya kwanza, pili, ya tatu, wiki mbili, sio rahisi kuamini. Mwezi mtu hapati choo, siku ya kukipata unamuita Mungu, nilikukosea nini usichonisamehe? Hakuna lugha anaweza kukusimulia anapata mateso kiasi gani, mpaka watu wanafanyia operation kwa ajili ya hiyo dalili moja tu. Na sasa ukiangalia zipo dalili nyingi.
Mm.
Kibaya zaidi, hiki kitu kama ukikiongelea ni kama cha aibu fulani vile, lakini taratibu sana, lakini kwa uhakika iko shida kubwa.
Mm.
Wanawake kwa wanaume, unapungukiwa, hatimaye unapoteza nguvu za kijinsia kabisa.
Mhm.
Sasa mtu anaanza kufikiria kachokwa, kwa sababu mwenzake hana hizo hisia.
Ndio
Anaanza kufikiria labda kachokwa au ana mwingine huko, amani inaanza kupotea, wanaanza kugombana ndani, wengine wanaachana.
bwana.
Wakiachana wazazi wao ndo wanapata shida, watoto ndo waathirika wakubwa. Huyu kaenda labda tena, huyu aende labda kwa ambaye ni mgonjwa ni baba, baba naye ana mahasira yake, au ni mama ana mahasira yake, hawezi kufanya kazi vizuri.
Mm.
Hata watoto walikuwa wanasoma vizuri, unafanya kazi vizuri, unashindwa hata kuwasomesha vizuri.
Mm.
Vidonda vya tumbo ni changamoto, vinaweza vikakuletea shida ya moyo.
Okay. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba pia kupoteza nguvu za kiume inaweza kuwa ni moja ya athari
Mimi sijasema za kiume, nimesema za kijinsia kwa sababu hata wanawake wanapoteza.
au sawa. Kwa hiyo kupoteza hisia kiufupi inaweza kuwa ni mojawapo ya athari za ugonjwa huu, si ndio?
Ehe. Hasa hasa. Lakini kibaya zaidi ni pale mtu anapoanza kuharisha damu, anatapika damu.
Mm.
Hizo nimezungumzia kama dalili.
Yes. Okay.
Nikisema athari kubwa ni pale vidonda vya tumbo vinapogeuka kensa.
Du.
Ninawashauri watu wanaosikia dalili usipuuze.
Mm.
Unakuta mtu anakuta amevizoea, anajua vitachemka hapa havijakolea, lakini baadaye vinakomaa vinakuja kugeuka kensa. Sitibu kensa, mimi natibu ugonjwa huu, dawa yangu hii kwa uhakika.
Moja. Moja. Naam.
Kwa vidonda vya tumbo vikiwa kensa, nitakutia moyo, nitatafuta jinsi ya kukupeleka mbele, lakini sitaweza kukuhudumia.
Dokta, tunaishi katika mazingira tofauti. Wewe una mazingira yako unaishi, mimi nina mazingira yangu, ndugu yangu Isiki ana mazingira yake anaishi. Katika mazingira tunayoishi, namna gani mazingira yetu yanaweza kupelekea tukaathirika na ugonjwa?
Aha. Mimi nitazungumza kwa namna ambayo sidhani kama nitaeleweka kirahisi. Ni upendo.
Utaeleweka tu. Mm.
Tukiwa na upendo, tukipendana, tukajaliana,
Bwana bwana. Mm. Mm.
yani ukaishi kwa kuhisi maisha ya mwenzako, hiyo ndo silaha pekee ya kupoteza ya kupunguza tatizo la ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Mm.
Mimi wewe ndugu yangu, leo hauna kazi.
Yes.
Maisha ya siku hizi kila mtu na maisha yake.
Mm.
Ukipoteza kazi leo sio mzigo wa familia kama zamani watu wanahangaika fulani hana kazi. Hilo ni lako umelitika. Uanze kutafuta kazi, ukose familia yako italala na njaa.
Mm.
Yaani wewe majukumu yako, umekosa chakula utalala na njaa, sio kama zamani watu tulikuwa na upendo. Ukiwa na upendo ndugu yako hana kazi utamsaidia. Siku hizi hata kwenye misiba watu wakija wakishakuzikia fasta wameondoka. Yaani pale pale nisubiri nakuja sasa hivi, mkishamaliza sala bado unajua yuko uani kaondoka. Kwa hiyo unaweza kuwa hata una msiba una tatizo, mtu akukaa akadili na tatizo lako, akaumia kwa ajili ya tatizo lako hayupo.
Kwa.
Zamani ilikuwa sio rahisi mtu aumie na njaa kiasi hicho. Lakini siku hizi hauna chakula, unakula mlo mmoja unashinda.
Ndio.
Hakuna mtu akufikia, hata kama ukamwomba unamwendea mtu na njaa, unaumwa, mtu anakunyima. Kwa hiyo mimi nadhani kama tungekuwa tunapendana kama ilivyokuwa zamani, ndio maana hata magonjwa yanazidi.
Mm.
Pendo.
Ehe, hauna hela ya kula, unakula mara moja, hamna, una ndugu yako tajiri, anakula anatupa, hata wafanyakazi wake wanasaza, lakini wewe unashinda nayo. Mimi nasema ni upendo. Kwa sababu ukiwa na upendo, hata kama una tatizo kazini, una tatizo wapi, kuna mtu akukufariji. Binadamu spare yetu ni mdomo. Mtu anakutia moyo, lakini unakuta una tatizo, kila mtu anakuignore, unabaki nalo.
Ndio.
Na hii mitandao siku hizi unaogopa hata kumwambia, sije nikamwambia akaenda akasema, sije nikamwambia akaenda nikalikuta mtandaoni. Kwa hiyo mtu anakaa na ya kwake.
Okay.
Mimi naona, sijui kama nitaeleweka vizuri, lakini nasema ni upendo.
Umetibia sana watu wengi, umetibia sana watu tofauti tofauti. Unadhani katika kutibia umegundua vyanzo gani vya tatizo ambavyo vimekuwa vikijirudia kwa wagonjwa ambao umekuwa ukikutana nao?
Nikwambie ukweli.
Niambie ukweli tu.
Ukweli kabisa.
Ladies and gentlemen, Doctor sasa anatuambia ukweli sababu ya kujirudia rudia kwa wagonjwa wengi wa vidonda vya tumbo ambao amekutana nayo. Tuambie dokta.
Tukubali au tukatae mahusiano,
Ndio. Mapenzi.
mapenzi
Bwana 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 bwana. Mapenzi.
hayo kwenye, kwa sababu mimi ninapomhudumia mgonjwa, ndio maana nina kliniki, sina maduka ya dawa.
Ndio.
Lazima nijue shida ya mgonjwa, ameipatapataje, katika mazingira gani, una stress za aina gani.
Ndio.
Kila mtu atakwambia ni mume wake anatoka nje ya ndoa, mke wangu hatulii, mke wangu hivi, mke wangu hivi. Siku hizi hata watu wazima unakuta wanaachana. Unakuta yani nyewe mnaachana wawili kama nilivyozungumza, mnagombana wawili, mnaachana wawili, lakini kuna matofali yanazidi kubomoka huku nyuma. Sasa unakuta mtu kama hivi anahisi tu labda mwenzake ana mtu mwingine, wanaanza kugombana, tayari ndani hawaelewani.
Ndio, ndio. Yes.
Sijui unanielewa?
Yes.
Huyu anaenda, ukiwa na stress ni mara chache kwamba unaweza kula kwa furaha na kwa wakati. Kwa hiyo una stress, unahisi mmeo hakupendi, unahisi yani labda sio unahisi au una uhakika na mtu mwingine, Kwa hiyo roho inakuwa inakuuma wakati wote, hata kama umejaza hapo jumba limejaa mafriji kwenye kila chakula, wafanyakazi wapo wanakuhudumia, lakini hakishuki, unakuwa na stress.
Mapenzi.
Mimi hilo naliona ni tatizo kubwa ambalo sasa mama akishakuwa hivyo unakuta hata malezi kwa watoto yanakuwa tofauti. Kwa hata watoto pale nyumbani unakuta pia wanaweza kupata kwa ajili hiyo, kwa sababu mama anakuwa mkali, labda anapiga, anakasirika, mtoto naye anakuwa hana furaha ya maisha pale nyumbani, anaenda shule naye kwa sababu ya matatizo ya nyumbani, akienda shule afanye vizuri, na kwa anapigwa au anaharibu au anaanza kuumia, kwa nini nimefeli, vitu kama hivyo.
Ndio. Sasa dokta, wewe kwa mfano kama ilikuwa au ipo, ukikutana na stress za mapenzi, wewe waga unazisolve vipi?
Nikwambie kitu sasa, hautaweza kuniamini hata nikikwambia.
Tutakuamini.
Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kusema mimi bingwa,
Na ningeshangaa ungeniambia hivyo.
lakini kila anayemcha Mungu, anayejua kusudi la Mungu katika maisha yake, mimi huwaga naona utaumia, utaumia ukikutana na hilo, lakini ukimwachia Mungu una survive.
Yes. Dokta unamwachiaga Mungu tu.
Serious.
Dokta kweli?
Serious.
Hatuchumi dhambi ndogo ndogo.
Mimi sio mtakatifu, sio mtakatifu na haitatokea, na nikijiita mtakatifu tayari ndo mzambi kuliko wote. Yawezekana mimi ni mnyonge, ni mdhaifu, ni mdhambi kuliko wote, lakini nina hofu ya Mungu na ninamtumainia Mungu kwamba ni Mungu tu anafanya hivi nilivyo.
Hofu ya Mungu imetanda ndani yako.
Nataka nikuulize kitu leo, na ninakuuliza na ujibu kutoka moyoni.
Niulize dokta. Naam.
Umeachwa, umeumia, umeteseka, umepata vidonda vya tumbo, miaka mitatu, minne, mitano imepita, umeenda kwa Dr.
Ndio. Ndio. Yes.
Rahabu, umepoteza muda na gharama na masharti, umepona, unalikava vizuri, unapata mwingine. Baadaye yule mtu wa kwako unakumbuka, unakuja kugundua kwamba alikuwa na HIV. Alivyotoka pale alishaanza mahusiano yale, ndani ya mwezi mmoja akakolea akang'oka. Kabla yeye havijamkolea vimwingia aweze kuambukiza mwingine. That means ungekaa naye ndani ya muda fulani angekuambukiza. Kwa hiyo kwa sababu aliamua kukuacha akaondoka kabla, unajua vile ukipata ndani ya miezi mitatu. Sasa amepata ndani ya mwezi wa kwanza kachachawa miwili mitatu kakimbia.
Yeah.
Mimi naonaga hapo ndipo Yakobo 4 nasimama kwa mtu anayemcha Mungu, ya kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Tieni Mungu, mpingeni shetani na atawakimbia.
Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Naam.
Kwa hiyo nikuulize sasa, kama ni wewe imekutokea hivyo utasemaje?
Na mimi nitaomba Mungu tu.
Si utamshukuru Mungu?
Nitamshukuru Mungu kwa yote na nitamuomba pia azidi kunipa nguvu.
Mungu yeah.
Yes.
Kwa hiyo mimi nikwambie, mimi niko hivyo.
Kwa sababu katika maisha yangu tangu dogo mpaka sasa hivi nakutana na vingi sana.
Ndio.
Lakini kila linalotokea ninaumia, nakaa kwa lolote lile. Nakaa chini naumia, naumia, najifungiaga mimi. Nalia na Mungu wangu. Napata nguvu nasonga mbele.
Tokea kwetu kwa Mchezakwao hapa, mimi naitwa Edo Fabian, huyo hapa anaitwa Dr. Rahabu Rubago, Miss Fiterawa, acha tumuite hivyo, malkia wa vidonda vya tumbo of course.
Yeah. Yeah.
Leo tumemtunza katika Mchezakwao.
Yeah.
Tuna vitu vingi sana tunazungumza. Nadhani ushasikia mara nyingi sana kitu kinaitwa tiba asili. Tiba asili ndio ile ambayo hawa wanaifanya. Wapo wengi sana wamekuwa wakifananisha tiba asili na tiba ya kienyeji. Hii si ya kienyeji, hii ni asili. Nadhani umeweza kusikia ufafanuzi wake pia kama alivyoutoa, lakini pia umeweza kusikia vile ambavyo wazo lake lilipoanza, ndoto yake ilipoanzia, akakuwa nayo, akaenda nayo mpaka hapa alipofikia. Nini anafanya na mangapi kashafanikiwa. Huu ni mwanzo tu, tuna mengi ya kuzidi kuzungumza kutokea kwetu kuja kwako. Endelea kukaa na sisi, lakini usiache kuja kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter, njoo aze Mchezakwao Show. YouTube channel yetu pale pia tupo. Nenda kwa Mchezakwao Show pale vile vile, kama huja subscribe nenda pale ka subscribe, na ukisubscribe tuamini kwamba unapata nafasi ya kuweza kupata notification kwa kila cha kwanza kinachoweza kupanda pale, na unapata nafasi ya kuwa wa kwanza. Hata kama utakuwa umechelewa pia kuangalia interview yangu hapa mimi na Dr. Rahabu, amini basi pia utapata nafasi ya kwenda kuiangalia pale mjini YouTube vile vile. Kule tupo kwa Instagram, Facebook na Twitter, Mchezakwao Show. Dr. Rahabu pia pale yupo as Dr. Rahabu, mimi nipo as R Fabian. Namba ipo chini ya TV yako hapo pembeni. Chukua leo, njoo kama una swali, una ushauri, una maoni, sisi tunapokea vile vile, alafu unapata feedback faster. Hivi ni kweli Dr. bwana, nasikiaga ni matabibu wa tiba asili waga kuna miti fulani hivi mnaigundua kwamba hii miti inatibu ugonjwa fulani, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Lakini waga ile miti mnaificha, sometimes mnaibadilisha mpaka majina ili tu kwamba watu wasigundue, afu wewe ukawa mwenyewe yani umeukumbatia kwamba huu ni wa kwako peke yako yani.
Mm.
Ni kweli hizo zipo?
Hamna mtu kukumbatia mti kwamba ni wa kwake. Unajua inawezekana kwamba wewe nyanya unaitumia kwa kuunga na kachumbari, mwenzako akagundua labda inatibu kensa. Kwa hiyo amekumbatiaje nyanya? Amekumbatia ugunduzi wake. Yeah, hawezi kukumbatia nyanya zote.
Kwa mfano mengi kuuliza fitirawa ni nini, utajibu ni nini?
Fitirawa ni dawa kutibu ugonjwa vidonda vya tumbo na miti shamba.
Ambayo dawa inatokana na nini? Kwa hiyo mtishamba mimi nitaujuaje?
Hawezi kujua kwa sababu Mungu
Nikitaka na mimi nikautafute, labda niutumie kwa manufaa yangu binafsi. Niende pori gani leo ningesema kwamba kwenye pori hili nikiingia nitakutana na mti unaitwa fitirawa?
inawezekana hata nyumbani kwako unaishi nao, kijijini kwenu upo.
Ni jina lake natural au ni jina ambalo umeubatiza?
Niseme kweli kwamba Fitirawa si nimetengeneza hilo jina
Ehe. Kwa nini ukuacha libaki jina halisi la
halingewezeka kana kwamba hiyo miti nitaje, kwa sababu nikwambie Fitirawa iko hivi, yale maji, ile miti nimeipatia majina, kwa sababu mengine hata sikujua kwamba ni mti gani, si nimeujua tu kwamba nimekuwa nikijua nikichuma majani haya nikitafuna gesi inashuka. Haya mizizi nikichimba nikichemsha nikinywa kiungulia kinakata. Kwa hiyo mengine yani nilivyogundua mimi sikutaka hata kuuliza uliza watu, niliapa majina mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kuna mti nauita Rahabu. Kuna mti, unataka kujua siri eh?
Yaani ya kwako yani ambayo uko nayo mwenyewe.
Kuna mti nauita Fikiri kwa sababu ndo fi.
Okay.
Yaani huo mti nauita Fikiri kwa sababu ndo kitu cha kwanza nilikaa chini nikafikiri, hivyo ndipo nilianza.
Okay.
Na ilinichukua muda mrefu. Kwa kuna mti nauita Fikiri, kuna mti nauita Terendera.
Bwana.
Huo mti mahala ulipo mwaka mzima, kwenye jua, kwenye kiangazi, unakuwa na utulivu. Katika hali ya utulivu Wazanaki wanaita terendera. Mimi Mzanaki Ehe.
Yes.
Kwa kuna mtu unaitwa terendera, kuna mtu unaitwa Rahabu, kuna mtu unaitwa hiyo Fikiri.
Ambayo inapatikana mikoa gani ya miti?
Mikoa yote Tanzania hiyo. Wewe acha hizo.
Ambayo ipo.
Yeah.
Watanzania tuna kadesturi fulani hivi.
Yeah.
Tunaita kwamba ni kadesturi ka kuchukulia poa poa vitu vya kwetu.
Mm.
Inawezekana kwa mtu una makubwa sana unayafanya hapa nyumbani, ila watu wakawa wanakuchukulia poa tu bwana, wewe si Mtanzania mwenzetu, tupo tunaishi, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa Kuna nyakati ulishawahi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania afu kwenda kule, mapokezi na heshima uliyoipata ni tofauti na vile ambavyo unavyochukuliwa nyumbani, ukaona ukubwa wako.
Sana. Sana. Kwanza ngoja nikwambie, kuna nchi hasa tatu ambazo mimi nimeenda.
Mm. Mm.
Nchi yangu ya kwanza kabisa kutoka nchi, kabla ya kutembea hata nchi ya Afrika yote, nilienda UK.
Mm.
Kule nilijua mimi hakuna kitu unaweza kukaa nao, ukaongea nao, ukazungumza nao.
Yes.
Lakini nimeenda kule, nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ananitambulisha kwa watu wa kule, nina kipeperushi changu kile, akinitambulisha na nikaanza kuwaelezea.
Mm. Yes.
Huwezi kuamini wazungu wanakuzunguka kama unavyoweza kunishusha pale Kariakoo nikazungukwa.
Do.
Na wanashangaa na wenyewe. Kwa hiyo unaona, kumbe hiki kitu wanashangaa kwamba inawezekanaje hiki kitu hakipo duniani.
Mm.
Lakini sehemu nilikoenda pia nikapata kwa sababu nilienda sana kikazi, nilipoenda China kuna mazingira ambayo unatakiwa uhakikishe kwamba wewe ni wewe katika hizi document zinavyosema huyu mtu ndo huyu kweli.
Ndo yeye?
Kwamba hii dawa ni kweli inafanya kazi. Alafu wanapata uhakika 100% dawa yako inafanya kazi.
Mm.
Alafu wanasema sasa ni huyu kweli inawezekana?
Mm.
Wanakwambia kwenye nchi yao kwa mtu kama mimi na mgunduzi mwingine wa dawa hizi muhimu kama niliyogundua mimi Fiterawa, hakuna namna ungeweza ukaniona na zurura barabarani.
Ndio.
Wanakufungia na unakuwa, yani sio kwamba wanakunyima uhuru kwamba ni mfungwa, yani unakuwa ni mtu muhimu sana kwao, wanakutunza na unapewa ulinzi kwamba ulichokuwa nacho ni cha thamani kubwa. Gonjwa la ugonjwa wa vidonda vya tumbo, watu wanapoteza maisha. Takwimu za nyuma zinaniambia karibia watu 45 wanafanyiwa plastic surgery. Lakini ni watu wengi mno wanaopata ugonjwa wa vidonda vya tumbo.
Yes.
Alafu leo hii mnapata mtu ambaye, na unajua nakwambiaje kaka, niletee mimi mtu yule ambaye utumbo wake umeoza hapa mpaka mwisho, hakuna namna wanaweza hata kumfanyia operation, anayehalisha anatapika damu, yule ambaye ameenda India hata kama wamekata utumbo umeoza tena, hakuna cha kumfanya.
Mm. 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 Mm.
Mimi nataka watu kama hao,
Onyesha ubabe.
kuonyesha uwezo wa Mungu alioiweka kwenye hii dawa. Alafu tunakuwa na dawa kama hii, lakini unahangaika nayo peke yako, unakutana na watu tu wa kukuvunja miguu usiende mbele tena, yani haupati support aina yote, inauma.
Mm. Ndio.
Tunaumia sana, lakini wagunduzi wenzetu wa nchi za wenzetu wana haki zao, wanasapotiwa. Kwa hiyo nichukue hii nafasi kuiomba serikali yetu, kuiomba Wizara ya Afya.
Mm.
Mama yetu Gwajima, waziri wetu wa afya ni mtu Dorothy Gwajima, ni mtu anayejali sana.
Mm. Dorothy Gwajima. Mm. Yes.
Sikuweza kufahamu hilo mpaka nilipokutana naye kule kwenye siku ya wiki ya tiba asili ya Mwafrika.
Yes.
Nilikutana naye kwa muda mfupi nikajua anajali sana, na ninaamini kwamba kuna mahala atatuvusha.
Mm.
Ana mtazamo tofauti na tiba asili. Kwa hiyo kwa kweli tuiambie tu serikali, tuambie wadau mbalimbali, tuna vitu ambavyo wenzetu hawana.
Mm.
Unaweza ukapata kitu ambacho kinaweza kupatikana kwingine, lakini kitu ambacho mnacho tu Tanzania kinaokoa uhai wa mtu.
Yeah, sure.
Kwa nini mtu asimjali?
Kabisa.
Unajua tu tiba asili kuna madawa hadi ya kutibu kensa, kuna madawa wanatibu hadi sukari.
Ndio. Yes.
Lakini ukikutana na mtu unaambia huyu ana kitu hicho, unamdharau kabisa, unapita, hafanani, hakuna kumshika mkono, hakuna kumuonyesha njia, hata kama watu wanajua. Mimi naomba serikali yetu kama inasikia ijue kwamba tiba asili ni dhahabu nyingine ya hapa. Wakitupa nguvu, wakatupa uhuru, wakatuwezesha, tutaingiza pato kubwa sana kwenye serikali yetu.
Mm. Mm. Yes. Kuna msemo anasemaga kwamba fomu ni temporary lakini class ni permanent, au sio?
Yeah. Mm.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao tuweze kusema kwamba ile class yako tuseme imekuwa permanent, not ups and down, ups and down, ups and down.
Mm. Yeah.
In case kwamba kama tukizungumzia ile graph yako imekuwa ni graph ya kwenda juu, sio graph ya kwenda kushuka.
Mm. Mm. Mm.
Nini siri ya hili katika kwako, tofauti na wengine ambao amekuwa ile kapanda kashuka kapanda kashuka kashuka kapotea?
Kutokana na ninavyokuelekeza jinsi ilivyo historia yangu ya kuumwa mpaka kupata hii dawa, ni mambo mengi ambayo siwezi kukwambia.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo ndani ya moyo wangu ninaamini kwamba I was born to save lives.
Mm.
Umenielewa? Ninaamini Mungu ameniumba kwa makusudi, na hii talanta aliyonipa Mwenyezi Mungu kwamba kasaidie wagonjwa, kasaidie wanadamu watakaoingia katika hili tatizo la vidonda vya tumbo, ambao shetani amegongelea misumari kwamba ukipata huu ugonjwa utakufa, hauponi, utateseka hadi ufe.
Mm.
Nakutuma wewe Rahabu kupitia Fitera watu wangu wakapona. Kwa maana hiyo, hata kama ningepitia challenge kubwa kiasi gani, na napitiaga sometime, lakini ninapojua kwamba Mungu alichonituma kufanya duniani ni hiki, ni agizo la Mungu kwamba nifanye hili.
Mm.
Kwani mimi Rahabu ni nani?
Mm.
Kuna wasomi wangapi huko duniani? Kuna wajuzi na wagunduzi wangapi?
Yes.
Kwa nini niwe mimi? Hapo naamini kabisa ni Mungu ameweka hiki kitu ndani yangu, na kama ni kusudi la Mungu ndani yangu mimi niwaondoe watu kwenye mateso ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo, nitasimama vyovyote vile, vyovyote vile ambavyo itawezekana.
Mm.
Nitavumilia, nitapitia changamoto, lakini nimeamua kwamba hii ndo kazi ya maisha yangu, uhai wangu alionipa Mungu, nitafanya hii kazi mpaka nitakapokuwa kwenye pumzi yangu ya mwisho kabisa. Hiyo ndo dhamira yangu na hakuna mtu anaweza kunibadilisha.
Jana yako imekufunza nini kuhusu leo?
Uvumilivu, heshima, uwe na heshima kwa wakubwa na wadogo, ulimi, uwe na uvumilivu, ujitambue na utambue.
Mm.
Ukijitambua kwamba mimi ni nani, hata angekuja nani asikutoe kwenye kile unacho kitambua na kukiamini, na hivi ndivyo kilivyokuwa uhalisia.
Mm. Yes.
Yeah.
Kuna wakati ulihisi ukubwa wa jina lako na kuzidi nguvu?
Hapana, mimi najiona kawaida, na hata anayeniona ananiona kawaida.
Mm.
Niko simple, niko hivi, hata unaweza kukubali kwamba niko simple. Kwa sababu nikwambie kitu gani?
Mm.
Mungu aliruhusu nimepitia yote. Kwanza nimezaliwa kwenye familia ya kawaida, nimepitia changamoto nyingi, mtoto mdogo kama hivyo unapata vidonda vya tumbo.
Yes.
Mimi nimepitia changamoto za maisha zote, nimeuza genge.
Mm.
Sijui ni kazi gani ambazo sijafanya, lakini nikatoka hapo nikaenda nikafanya kazi, nikazunguka kwenye nchi mbalimbali, nikaishi maisha yote. Kwa najua maisha ya juu, najua ya kati, najua ya chini, najua anakwambia anayepanda mgoje chini. Maisha leo unaweza kuwa kule ukajihakikishia kila kitu, lakini ndani ya usiku mmoja ukajikuta uko kinyume na pale. Kwa hiyo kama wewe utajibeba kiasi hicho, kesho yako inapofika itakupa shida. Ndio maana watu wengine wanajinyonga, ndio maana watu wengine ghafla pap anakata. Likitokea la kutokea, limegusa maisha yake, limegusa kazi yake, ameona mbele kumekuwa kiza, anakata. Kwa hiyo sina sababu, kwa sababu najua mimi ni kama maua, kuna wakati nachanua, kuna wakati nasinyaa, kuna wakati nakuwa kawaida, na ninajua nimekuja, nimezaliwa kwa udongo, nitarudi kwa udongo.
Mm.
Hata kama ingekuwaje Mungu akanitunza miaka 100, miaka 200, lakini mwisho wangu ni lazima nitarudi kwa udongo.
Mm.
Kwa nini ulingelinge?
Takwimu kutoka mtaani zinasema kwamba wanawake wengi wanaofanikiwa katika shughuli za kijamii, kudili katika upande wa jamii, waga wanafeli katika shughuli za kifamilia. Yaani stability katika familia inapotea.
Aha.
Lakini huku katika jamii anakuwa ni msaada mkubwa sana, anakuwa ni tegemeo kubwa sana.
Aha. Aha. Aha.
Tuambie kuhusu hili Rahabu Rubago.
Unaweza ukajisifia hapo afu familia yako nyumbani au watu wanaokuzunguka wanasema
Mm. Wakakuguna. Kama wamekuguna manake kule pia hauko active.
Lakini
Eh.
yeah, kwa hiyo mimi sipendi kujisifia, lakini kama Mkristo pia Mungu anasema sawa, asiye wajali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko yule asiyeabudu.
Mm. Mm. Yes.
Kwa siwezi kusema nimeenda perfect na jamii na familia yangu, lakini ninajitahidi mimi kama hasa ninapojua Mungu anasema nini, lakini nikiwa kama mwanadamu ambaye najua maisha yote.
Mm. Okay.
Yeah.
Unadhani jambo gani umekuwa ukiliongea sana lakini jamii imekuwa ngumu kuelewa kwenye hilo?
Ambalo mimi natamani kabisa hata rais wangu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alisikie, waziri wangu wa afya Mheshimiwa Dorothy Gwajima alisikie, ni kwamba jamani, tiba asili tumeachwa sana nyuma, hatuna hata fungu. Yaani hatuna hata, yani unapambana hauna hata mtu wa kukupigania. Watubadilishie sheria. Kuna changamoto nyingi tiba asili tunalia usiku na mchana. Nina imani kabisa Mheshimiwa Waziri wa Afya Dorothy Gwajima hataweza kutuacha hili lilivyo, lakini salamu zikufikie Mheshimiwa wetu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tutupie jicho la tatu huku tiba asili, tunaokoa maisha ya watu. Kuna watu ambao Hatusemi kwamba bila sisi wasingekuwepo, lakini kutokana na hali halisi ya ugonjwa, kama asingepata tiba leo hii asingekuwepo. Mimi hapa mwenyewe nimetibu watu ambao leo walikuwa watoto mashuleni, lakini leo ni wakurugenzi mahara fulani. Nimetibu watu kutoka Tanzania na hata nchi mbalimbali. Tuna mchango mkubwa kwenye nchi yetu. Mama, tunaomba japo fungu kidogo tu lituinue sisi watu wa tiba asili. Rais wetu, tunaomba ukilala ukiamka, kumbuka kuna tiba asili. Tunakuomba mama, tunaomba msaada wako.
Kwani kuna changamoto gani ambazo sasa hivi mnazokutana nazo kama watu wa tiba asili?
Yaani watu wa tiba asili sasa hivi, mpaka sasa hivi kuna watu wanalia.
Mm.
Gharama za kusajili dawa za tiba asili ziko juu.
Mm.
Unakuta hakuna shirika, hakuna fungu la serikali linalomshika mtu wa tiba asili.
Yes.
Unakuta mwingine, mimi nasema hivi, lakini kuna wengine ambao hata nauli ya kuja Dar es Salaam hana. Ana dawa yake huko kijijini, anatokea tu mjenja mjenja hapa, akienda anamdanganya, atampa hata 200,000 300,000. Unakuta yule mgunduzi mwenyewe ana dawa yake kule, hajui haki zake, hakuna kumtafuta, amekaa huko kijijini.
Mm.
Mtu anaenda tu anamdanganya, labda anamuonyesha dawa yake, mtu anakuja huko anapiga hivi. Unajua sio kwamba watu wa tiba asili wanang'ang'ania hizo dawa zao kama vile ulivyosema mwanzo, lakini haki yake iko wapi?
Mm.
Kuna sheria, kuna, unajua ugunduzi ni kitu tofauti sana. Ndio maana unaona leo hii kuna vinywaji ambavyo vipo miaka yote.
Yes. Mm.
Haki zake zimehifadhiwa, mtu aliyegundua anakufa, lakini familia yake inarithi, mtu anapata haki yake. Kwani ukimlipa mtu kidogo na ukaendelea kulipa familia yake kidogo, kwa mfano dawa nzuri ikawa sasa inasaidia nchi nzima na mpaka nje, kuna nini? Lakini sasa tulivyozoeshwa ni kwamba hata ukiambiwa leo, ukiniambia leo hii twende, unachotaka hiki hapa najifikia mara mbili, kwa sababu nahisi kudhulumiwa, nahisi kuibiwa, hakuna sheria inayotulinda. Kweli vilio vya watu wa tiba asili wengi hata walioenda kuhangaika
Lakini kuna usajili upo, wako BRELA wapo pale wanasajili kwamba wewe umiliki wako chako utafanya kama Rahabu na chako unaenda pale unasajili, kinafahamika hii ni brand yako. In case mwingine atakuja ataambiwa okay, hii tayari ipo ishakuwa registered.
Gharama ziko juu sana. Mimi kama mimi siwezi kulalamika hilo, lakini nawasemea wenzangu.
Mm.
Kuna watu hawezi kulipa. Unajua sasa hivi yani ukiangalia dawa uianze mwanzo mpaka mwisho usiwe na chini ya labda milioni 2 mpaka 3, na ukute mtu anatoka mkoani.
Okay.
Shughuli zote kwa sasa hivi zimeanzia Dodoma.
Mm.
Gharama ni kubwa. Wewe unaambiwa labda dawa 800,000.
Yes.
Hiyo ni sehemu moja kwa mkemia. Unatakiwa ukalipie TBS, unatakiwa uende huko Botani, huko kote siku hizi lazima dawa zetu zifike ndio uweze kusajiliwa.
Mm.
Watanzania walio wengi wa chini wenye dawa zao, tukubaliane kwamba hizi dawa haziko mikononi mwa wasomi, mwa matajiri, ziko mikononi mwa watu wa chini, wa hali ya chini kabisa.
Okay. Mm.
Hawana huo uwezo. Unaenda kumtaja tena, tunaambiwa tulipe kwa dola. Unalipa kwa dola, unatajiwa kiwango kwa dola, unaanza kuitafuta kwa shilingi. Kweli Mtanzania ambaye hajawahi kuweka akiba milioni benki, ambaye hana kumbukumbu mara ya mwisho lake ameshika lini, leo unaniambia nikasajili labda kwa dola sijui mia ngapi, mimi naweza wapi?
Yes. Mm. Hivi dokta, kwa mfano ukiambiwa Asia Rahabu Rubago, umeongeza nini katika upande wa tiba asili, unaweza kusema vipi? Yaani wewe kama wewe peke yako umeongeza nini pale?
Kwa nataka nijisifie.
Yes, kama unahisi kuna sifa sifia.
Mimi ninasema kwamba kwa sababu tiba asili nimeikuta, wala siwezi kujigamba sana kwamba mimi yani ndicho kiongeza pale.
Mm. Mm. Yes. Na ndio maana tukasema nini umekiongeza.
Kweli nimeisemea tiba asili, nimefanya katika kufanya kwangu huduma, katika kuhudumia watu wakapona, watu wameamini kwamba ndio kuna matapeli, lakini tiba asili za ukweli zipo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeongeza imani kwa jamii.
Yes.
Mtu akishaamini akaenda kutibiwa akapona, umeokoa tayari uhai hapo, umeleta tayari afya kwa mtu.
Yes.
Ninakiona hicho, lakini kuifanya jamii kuitoa kule ilikokuwa, nikwambia asante kwa kunikumbusha hilo.
Mm.
Juzi alikuja kijana ofisini kwangu akaniambia, wakati unaanza mimi nilikuwa form 2,
Mm.
nilidhamiria, nilikuona wewe ni role model wangu, na sasa hivi mimi ni daktari.
Kwamba huyu jamaa ni daktari sasa hivi, ambaye wakati unaanza harakati zako yeye alikuwa kidato cha pili.
Ehe. Ehe.
Do.
Kwa hiyo vitu kama hivyo naamini nimefundisha jamii. Watu wengi leo wanafahamu kuhusu ugonjwa wa vidonda vya tumbo, wanajua dalili, hata kama hajaamua kutibia lakini anajua.
Wanajua jinsi ya kutunza wagonjwa wao, wanajua akipata akaitafutia Fiterawa. Mimi ndo mchango wangu. Mchango wangu mimi naona mkubwa ni kuokoa uhai wa watu.
Okay.
Yeah.
Safi. Mimi naitwa Edo Fabian, anaitwa Dr. Rahabu Rubago. Hii ni Mchezakwao Straight Out kwa Star TV. Tuko hapa tunazungumza vitu vingi na pindi pia tumeshapata nafasi ya kuweza kuzungumza mengi sana kutokea kwetu kuja kwako. Nilikwambia kwamba tunachozungumza leo kinaweza kuwa somo kwako, unaweza kujifunza, lakini pia hiki hakika ni chakula cha ubongo wako. Kichukue ambacho unahisi kinafaa kuchukuliwa na wewe, then tuachie kile ambacho unahisi kinastahili kubaki kwetu. Njoo kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Tupo pia vile vile kwa YouTube, kuna YouTube channel yetu pale. Nenda ka subscribe kama bado hujafanya hivyo. Hakika utakuwa unaweza kupata nafasi ya kuona kila kile ambacho kinachoendelea kutokea kwenye kipindi hiki. Na hata hiki kipindi changu mimi na Dr. Rahabu, mara tu baada ya kutoka hapa utaenda kukiona pale vile vile. Lakini kama una smartphone aka simu janja, wala sisi hatuja kukataa vile vile. Tuna namba ujumbe mfupi wa maneno hapo ipo kwenye TV yako, chukua. Unaweza kutucheki kwa ujumbe mfupi wa maneno, lakini pia kwa wenye WhatsApp tunaweza kusapuana vile vile. Twenzetu sisi tukiwa tunaelekea kabisa mwishoni mwishoni mwa hii Mchezakwao. Wanasemaga kwamba nyie bwana matabibu waga muda mwingi sana akili yenu inakuwa busy, mnawaza madawa manini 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 hivi. Nje ya utabibu, lifestyle ya Dr. Rahabu ikoje? Mtindo wako wa maisha ukoje dokta?
Kwa kawaida
Yani maisha ya kawaida tu yani.
mimi naamka asubuhi. Mimi kwanza naamshwaga hata saa 11.
Saa 11.
Unaanza kuingia kwamba kwa haya masaa niliyolala nimepitiwa, kuna mgonjwa amenitafuta, wengine wanazidiwa usiku anakutafuta usiku. Kwa hiyo nikiamka tu asubuhi pale pale kitandani nawasha simu yangu, useme naiangalia, huwa inalala wazi. Naangalia huyu ametuma message, ana shida kubwa. Huyu hapa mtu anakuambia saa 10 tunamchukua kumleta, yuko hoi. Kwa hiyo sometimes unakurupuka hata bila kujiandaa nyumbani. Lakini kama nimeenda na ratiba yangu, nasoma message, najibu watu, napigia walionipigia mapema, nikimaliza naondoka, naendelea na taratibu za kawaida.
Ukisema niachane sasa na wagonjwa sasa hivi, niachane na masuala ya tibu, nataka sasa as Dr.
Kuoga.
Rahabu ni enjoy. Enjoyment ya Dr. Rahabu ikoje? Wewe ndio.
Mimi napenda kumchukua mtoto wangu, tunaenda tembea.
Ndio.
Ehe, napenda kutembelea ndugu, marafiki.
Ndugu jamaa na marafiki.
Yaani mimi sina viwanja.
Sio mtu wa viwanja sana.
Yaani sio sana kusema za kweli, viwanja vyangu labda nimeenda kwenye ibada, sehemu unapoweza kunikuta. Niko nyumbani, niko kwenye ibada, niko ofisini, niko kwa ndugu, nimeenda kutembelea. Hayo ndo maisha yangu.
Ratiba imekamilika.
Labda zaidi ya hapo nimeenda shambani, na shamba shamba huko naenda kuangalia. Basi ndo maisha yangu mimi.
Dokta bwana, mi kabla sijaondoka hivi karibuni, miezi kadhaa nyuma, amini miezi kadhaa nyuma, niliona mapicha picha Dr. Rahabu mara yuko bungeni, Dr. Rahabu yuko na wabunge. Hii ni ishara kwamba kuna good news gani labda kwa hivi karibuni kwa wakazi wa Dodoma, au labda kuna good news gani ambayo imetokea pale bungeni kiasi kwamba mpaka Dr. Rahabu kuwa miongoni mwa waalikwa katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza nikwambie safari zangu nyingi ni za kikazi, ndio maana majukumu yangu hayo. Kweli naenda Dodoma mara nyingi. Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala limehamia kule.
Yes.
Kwa shughuli zote za kitiba asili ni kule. Ehe, lakini umezungumzia bungeni. Bungeni nilialikwa. Mwenyeji wangu alikuwa Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Yes.
Anaijua Fiterawa vizuri sana. Nisingependa kusema anaifahamu hivi na hivi, lakini anaipa thamani kubwa mno. Kiasi kwamba mtu mkubwa kama yeye kuamua kuniita kwa jina lake nikatembelee bunge. Anaijua Fiterawa, na kama yule mheshimiwa kuna kitu kinamuumiza ni kuona Fiterawa inapiga hatua, kwa sababu anajua siri iliyoko ndani ya Fiterawa. Nimeanza kwenda bungeni miaka kuanzia kadogo miaka 2007 vile.
Do.
Kwa hiyo watu wote walikuwa wakinialika kule ni baada ya kuona matunda ya kazi yangu. Kwa sababu tangu 2007 nilipoalikwa kule nikapata nafasi ya kukutana na viongozi wakubwa wana familia, nikawatibu wengine wakapata Tibika wenyewe, viongozi wengi kuanzia ngazi za wabunge, mawaziri, wafanyakazi mbalimbali wa bunge pale mpaka marais. Utakumbuka Mheshimiwa Balozi Seif Idd wa Zanzibar yule, alikuwa ni makamu wa rais yule, nafikiri saizi amestaafu. Alikunywa Fiterawa na nafikiri nakumbuka, sio nafikiri, kupitia Star TV alisimama alizungumzia Fiterawa kinaga ubaga kwamba unajua, aliniambia kitu kimoja, mwanangu, nimezunguka dunia nzima kwa nafasi yangu, hakuna sehemu ambako ningeweza nikatamani kwenda kutibiwa nikakosa, lakini hivi vya kwangu mama, umechelewa, niache tu. Nikamng'ang'ania nikamtibu. Alipopona yule baba ni zaidi kwamba angenipa sijui milioni ngapi, kwa sababu ameokoa uhai wa watu. Kwa hiyo hizo ndizo sababu unazoona nakuwa na marafiki wengi bungeni, wananialika kwenda kutembelea, ni kwa kutambua mchango wa kazi yangu ninayoifanya.
Hongera bwana kwa kazi yako unafanya, safi sana.
Asante.
Dr. Time yetu imekuwa sio rafiki sana, inabidi sasa mimi na wewe tuachane wakati wapa. Naona simu zinaita, huduma zikaendelee, alafu na mambo mengine yaendelee. Labda cha kumalizia, unadhani nini ungetaka kushare na sisi? Labda inawezekana mimi sijakupa nafasi ya kukiongelea. Time yetu hapa tukiwa tunamaliza, Dr. Rahabu Rubago.
Cha kuongezea ni kwamba mimi ni waombe wa Tanzania. Wadau wetu wakubwa sisi ni Watanzania.
Yes.
Wagonjwa wa magonjwa kama vidonda vya tumbo, wagonjwa wa magonjwa ambayo yanatibika na tiba asili, wao ndo wadau wetu. Sisi tukiwatibu wao wakipona, wao ndo wanapeleka ujumbe kwa serikali, kwa viongozi.
Yes, sure.
Ninaomba watu waamini. Kwanza sasa hivi nataka kukwambia kitu kwamba sisi tumesajiliwa sasa hivi na Wizara ya Afya. Ukimsikia mtu mpaka Wizara ya Afya imeamua kumsajili, haikukurupuka tu ikaenda kumsajili.
Yes, sure.
Fiterawa iko serikalini, inatazamwa na macho ya serikali kwa zaidi ya miaka 16. Hatimaye imeamua kuisajili. Yawezekana kwamba usiamini sana na maneno yangu, basi uiamini serikali kwamba mpaka iamue kuisajili basi kuna kitu pale. Kwa hiyo Watanzania watuamini, waje watumie dawa zetu. Tunapotumia vya kwetu tunaingiza pato la taifa yetu.
Huyu hapa anaitwa Dr. Rahabu Rubago. Leo tulipata nafasi ya kuweza kumtunza katika Mchezakwao. Mimi ni Edo Fabian. I hope kwamba umeelewa poa sana kile ambacho alichoweza kuzungumza dokta. Umeweza kufahamu historia kubwa sana ya maisha yake, pale ambapo toka utoto maisha yake yanaanza, nini ambacho kimemsukuma mpaka leo kuja kufanya hiki ambacho anachofanya. Kikubwa tu ambacho mimi nimejifunza kwa dokta leo kutokea kwake ni kwamba unapokutana na tatizo usilichukulie tatizo libaki kuwa tatizo, libadilishe tatizo liweze kuwa fursa, na mwisho wa siku yawezekana ndio tusu katika maisha yako linaanzia pale. Asante sana kwa kutufuatilia. Mimi leo nimemaliza. Naitwa Edo Fabian, naitwa Dr. Rahabu Rubago. Njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter Azem Mchezakwao Show. Namba yapo, wewe njoo kwa lolote, sisi tunamaliza. Next week tena Freddy Siki kapiga picha, Rebecca Ligazio amehalili picha. Bye bye.